Kendrick Lamar, kuna Rema, kuna kina Lizzo, Busta Rhymes, kuna Adekunle is like, yeah, kuna a lot of artists, yani ni wengi, Lil Nas.
Kijo.
Kwa hiyo pale tunaenda kufanya kazi, yes, tunataka mziki wa Singeli utambulike na wao wauone, wausikie, waupende, lakini pia tunaenda kulearn. Kwa hiyo the experience is great.
Hongereni bwana kwa kazi nzuri.
Asante.
Asante sana. Asante mno.
Naambiwa sasa hivi mko Madrid, Spain. Hongereni kwa show kwenye tamasha la juzi pale Madrid, lilikuwa la moto kweli kweli. Mama, ulifanya maajabu pale.
Asante, nashukuru.
Au sio? Hebu tueleze ilikuwa ni tamasha gani na ni kubwa kiasi gani?
Ile ambayo tumefanya Madrid na Primavera.
Yeah.
Ilikuwa tamasha kubwa na ni zuri sana. Tumefanya na wasanii wakubwa kutoka nchi mbalimbali, lakini wa Marekani ambao tutakuwa nao kule Denmark walikuwepo. Ni kijiji, yani wao wamechukua eneo ni kijiji, kuna stage mbili tu lakini kubwa ambao watu wanatoka upande huu wanaamua upande wa huku, wanatoka upande huu wanakuja upande, lakini ni tamasha moja zuri sana. Kitu ambacho nimejifunza toka nimeanza muziki, sijawahi kuona kwamba mnaweza mkaika sehemu ya chakula wasanii wote wakubwa na wadogo kutoka nchi mbalimbali mkaenda sehemu moja ya chakula, mkawekewa sehemu ambayo ya vyumba, kwamba kila mtu ana chumba chake, lakini sehemu moja ambayo mnaingia, hata ukimkuta pale Jay-Z amekaa usishangae kwamba naye ana chumba chake eneo hilo. Kwa hiyo nje kuna swimming pool, kuna sehemu ya mazoezi, kuna sehemu ya kupata kahawa kidogo, alafu unaingia chumbani unakuta kila kitu, sio bia, maji, soda, jagi ya kuchemsha maji, glass. Yani kama sauti kidogo ina tatizo kabla ya sound check au baada ya sound check kwenda kuperform, unatakiwa upashe kidogo, unachemsha pale, unatumia. Kwa hiyo kila kitu ambacho kinastahili kwa mwanamuziki kiko pale ndani unakikuta. Kuna taulo yako pale, kila kitu, na ufunguo yako unapewa ukifika na kwenda sound check, ukirudi ufunguo ule unaukabidhi baada ya kumaliza show, na vile uko ndani una uwezo wa kubeba vyote.
Oh, wow. Perfect kabisa. Mamangu Rehema Tajiri, naomba tukufahamu vizuri kwa sababu wewe ni mwanamuziki mkongwe, lakini wengine watashangaa kwa nini umeingia kufanya muziki wa Singeli na sasa hivi uko na binti yako Queen Asher ataongea baadaye, lakini nataka tukufahamu vizuri historia yako kwa ufupi. Ulianzaje na mpaka umejikuta ukifanya Singeli sasa hivi?
Baada ya kuimba sana muziki wa dansi kwa miaka takriban 20 na kitu, baadaye nikarudi kwenye dansi hiyo zuku. Pale nilisimama kwa miaka 5. Niliposimama changamoto ndio ilinipata kwamba kila nikitaka kurudi nashindwa kurudi. Wakati huo nataka kurudi miaka 5, Bongo Flava ameshakuja juu, wasanii wengi, muziki wa dance kidogo umesharudi chini kidogo, changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo kila nikitaka kurudi nikaa nakwama. Nikakaa nikajaji kwamba hapa nitarudi na kipi. Wakati huo Singeli ndio imechachamana pia. Nikaona kutokana na age yangu ngoja niingie huku kwanza kwa watoto. Kwanza itanisaidia age, pili itanisaidia kwamba kuona na wapa company vijana, kwa sababu walikuwa wanachukulia kama muziki wa Singeli ni wa kiuni sana. Kwa hiyo Mungu tu akaniambisha kwamba kaa hapa hapa. Basi nikaanza kuingia kwenye Singeli na kuanza kwenda kurekodi Singeli, ndio safari yangu hiyo ya kwanza. Lakini wakati nataka kuingia niliomba niwe na meneja. Nilimfuata D-Fighter kabla kuwa na meneja Jazz ambaye ndio Siso Record ambaye tuko naye hivi sasa. Kwa hiyo nilimfuata na Mason Selector akanitafutia meneja D-Fighter. D-Fighter akaniambia kwa nini unataka kuimba Singeli? Nikamwambia dance stoki na naona ina, akasema hapana, tutakusanga. Nikamwambia hapana, nataka nibadilike. Nataka niwasaidie vijana waone kwamba muziki watu wengine jamii ione sio wa kiuni, ni muziki ambao unaweza ukaimbwa na mtu yoyote. Basi akakubali meneja. Sasa nilikazania kweli kweli. Tukarudi Siso Record, tukarekodi huo wimbo. Tuliporekodi ule wimbo, tukaupeleka kwa Mensen, ndio ukatengenezwa tena vizuri zaidi na Siso Record wenyewe pale, tulikuwa na Siso. Basi nyimbo ikatembea sana. Ndio baadaye walipokuja wale wazungu 2018 wakauona na kuona video yangu, basi ndio safari ikaanzia hapo.
Safari ambayo imekuwa ya mafanikio makubwa. Naamini kama ungekuwa unaendelea kufanya dance, matamasha makubwa kama hayo ulioperform na jingine tutakalozungumzia la Roskilde, Roskilde Festival Denmark isingekuwa rahisi, si ndio?
Ni kweli, ni kweli Mungu ana mapenzi yake.
Okay.
Ni kweli nisingeweza kufika hata Nairobi, nisingeweza kufika, ningekwenda kwa kutembea tu. Nilikuwa naenda kutembea miaka ya nyuma na watoto wangu. Nimesafiri na watoto wangu all day baadhi ya nchi, lakini kwa muziki wa dansi sikudanganya, nisingeweza kufika hapa,
Kwa kumbukumbu, naam, kwa kweli kwa kumbukumbu, Rehema, ni dance umefanya na bendi gani?
lakini namshukuru Mungu. Dansi, bendi nyingi, maana yake na mimi na kitu kimoja Mungu amenipa kwamba nikitaka jambo langu basi nataka liwe, na huwa sikati tamaa. Na watu nilikuwa nikia mabendi walikuwa wanajua kwamba sio mvumilivu na sio mtulivu. Walikuwa wajui natafuta kitu gani, natafuta njia gani nitakaa sahihi, njia gani nitatoka, njia gani nitasimama, njia gani nitapendwa, kitu gani kitaenda kinifanya mimi nijulikane niwe mwanamuziki mkubwa. Kwa hiyo bendi nimepitia nyingi. Msondo nimerekodi nao album. Lakini bendi yangu ya kwanza kuimbishwa muziki ya kufundishwa ilikuwa Sikinde. Baada ya kufundishwa Msondo nikaja kurekodi nao. Lakini bendi ambazo nimesimama kwa kupiga, Akudo wakati huo iko chini ya Mau Santiago na Omari Mkali, Mchinga Sound ambaye ilikuwa chini ya Abdalla Emba ambaye yuko Sikinde. Nimepitia bendi ya Taji Mbaraka, ya Mbaraka Mwinshehe, wakati huo kiongozi ni Taji Mbaraka. Nimeimbia pale, ni Super Volcano nafikiri ile bendi, kitu kama hivi. Nimeimbia pale. Nimeimba na Super Tanza, bendi ilikuwa inamilikiwa na Kasamusa ambaye yuko Italy. Tulikuwa na kina Marehemu Kasongo Mpinda, wanamuziki wa Makwizi, ndio nimekaa nao wale. Ndio wale kwa Marehemu Mtundu na kwamba nimekaa na wanamuziki wakubwa. Kwa hiyo nimetoka hapo nikaa na bendi moja, nilikuwa napiga kopi, tulikuwa napiga kule kwenye mahoteli Mikocheni.
Yeah.
Nilipotoka hapo nikaenda Tanga, kuna bendi inaitwa Fax Jazz. Hiyo ndio ilikuwa bendi yangu ya mwisho. Na niliporudi ndio nikaanza muziki wa Singeli.
Oh, okay. Sawa sawa.
Yeah.
Wakati nilikuwa nataka kuongea na Queen Asher hapa. Kwa hiyo imekuwa ni experience kubwa sana. Kabla ya hapo, kabla ya Madrid, mlikuwa mmefanya show zingine bila shaka. Ilikuwa ni wapi?
Kabla Madrid tumefanya show ya kwanza, nimefanya Switzerland, Geneva. Nimefanya show yangu ya kwanza. Nilipotoka Geneva nikaenda Ufaransa. Nikafanya show moja Ufaransa. Nimetoka Ufaransa ndio nimekuja hapa Madrid, Spain, nimefanya show yangu tena. Nimefanya hili. Nimefanya moja kwenye club ambaye ni kubwa yao Primavera. Alafu ndo nikaenda kwenye jukwaa kubwa sasa la kimataifa la Primavera ambaye ni siwezi kusahau.
Okay.
Nimejifunza vingi sana. Kumbe muziki una nyanja kubwa mno hatujui. Ukitoka ndo unajua muziki mkubwa na mpana, na kuna watu wanajua kuuandaa.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo baada hapo zinaendelea.
Okay, safi.
Yeah, ambazo zinazoendelea, tutatoka hapa Madrid, tutaelekea Ufaransa ambapo tutakuwa na show mbili. Moja ni Paris na nyingine itakuwa Reims. Alafu tukishatoka hapo ndo tunaenda Denmark kwa ajili ya Roskilde.
Roskilde. Sawa, tukufahamu sasa Queen, ilikuwaje umekuwa DJ wa Singeli? Kwa sababu tulitegemea utupige ma piano, ma hip hop, na sasa hivi unaongozana na mama.
Well, safari yangu imeanza 2019. Nakumbuka ilikuwa mwishoni mwishoni mwezi wa 12, tulikuwa tuna mama alikuwa na gig Uganda ya mkesha wa mwaka mpya na hiyo lebo ambayo yuko nayo. So wakati tunazungumza, unajua like mimi ndo nilikuwa kama nazungumza nao kuhusu baadhi ya vitu fulani. So yule bosi wa ile lebo akapenda kitu kutoka kwangu. Akaona like okay, tunamleta mama huku, lakini napenda na wewe uwe kwenye safari ya kuja huku ujumuike na mama at least to enjoy wote kwenye hii event. Kamwambia okay, it's okay. Kwa hiyo akatuma tickets pale, watu tukatoka Tanzania tukaenda mpaka Uganda. Kwa tulipofika kule mama akafanya gig yake kila kitu. Sasa wakati yani communicate na wale watu kule na nini. I think kuna kitu akaona kwangu, yule boss akaona kwangu. Kwa hiyo akaniambia, Asher, mama yako anafanya kazi nzuri na ma DJ tofauti tofauti, kuna kina Siso, Jemita, Bamba anafanya nao, lakini hana permanent DJ. Unaonaje ukawa DJ wake kwa ajili ya kufanya kila kitu chake kiende sawa kabisa, mtakuwa mko kwenye duo nzuri na mtaelewana vizuri na mtafanya kitu kizuri, kwa sababu naona kuna kitu kwako. Sikuwa na hilo wazo at first, lakini alivyoliweka na mimi nikaona kwamba okay, hii ni opportunity, kwa sababu mtu mpaka amekukubali alafu anakupa opportunity kama hiyo, like from nowhere, ingia hapa alafu kila kitu kitaenda sawa. I was like happy. Kwa nikaanza kujifunza 2020, kwa sababu ndo tukaingia mwaka 2020, nikaanza kujifunza mafunzo taratibu taratibu, mpaka nikaiva vizuri, nikaanza kufanya gigs nyumbani Tanzania. Nakumbuka nilifanya gigs na media tofauti tofauti, like tulikuwa tunafanya hivyo, wakisikia hey, kuna DJ wa Singeli wa kike, wow, hiyo ni kitu kikubwa, tunaomba tuje tufanye kazi na wewe, at least kama weekend fulani hivi uje ufanye pale appearance, uonyeshe kitu. So ndo ikaanza hivyo tangu 2020. Bahati mbaya kuna vitu vikatokea, pandemic zile, watu tukatulia kidogo. Alafu 2022, 2020 mwaka jana ndo nikaenda Uganda, nikaanza 2022, 2022, yes.
22.
Ndo nikaenda Uganda nikapata gig yangu ya kwanza Boiler Room pale. Nashukuru Mungu watu wakaniona, wakaona kitu ninachokifanya, wakafurahi kuona kwamba kuna DJ wa kike wa kwanza wa Singeli from Tanzania, ninaweza nikasema all over the world, kwa sababu Singeli inatoka TZ.
Yeah.
So yeah, tukaanzia hapo. Baada ya kupata hapo ndo nikapata gigs nyingine Ujerumani na nini na nini, mpaka leo tumefika hapa.
Wow. Na imekuwa ni experience ya aina gani? Kwanza kwa wewe mwenyewe ni mtoto wa mjini Queen Asher, alafu Singeli inatafsiriwa hata mama wakati anaingia, wengine walikuwa na wasiwasi kidogo, unajua muziki ambao unaonekana labda wa kihuni na kitu ambacho unaona hamna tena. Ilikuwa ni experience ya aina gani na sasa hivi unajisikiaje kuwa part ya hii movement?
Mwanzoni niwe mkweli, nilikuwa kidogo nina hofu like, watu watanichukuliaje, watu wataonaje na nini, lakini nadhani nimeiweka kama purpose kwamba kweli zamani watu walikuwa wakifikiria kwamba ni mziki wa kihuni, mziki ambao unafanywa na watu fulani ambao wana taswira fulani au wana kitu fulani. Sasa nilipoona mama yangu anafanya singeli, na yeye ni mtu ambaye ana age fulani, alafu anafanya singeli, anafanya kitu ambacho vijana wanafanya na anaelimisha jamii kwamba huu sio mziki ambao vijana tu ambao watafanya au wahuni ambao wanafanya. Hata mimi mama ni mzazi, naelimisha jamii kwamba huu mziki tunaweza tukaufanya na tukaenjoy, na sio tu kufanya kuenjoy, hata wazazi wengine wanatakiwa wasupport vijana wao katika kufanya hili jambo. Kwa hiyo na mimi nikaona kwamba okay, I think hii pia ni purpose, ni opportunity ya mimi pia kuendelea kuelimisha jamii, kuonyesha mfano kwa watu ambao wapo kama mimi. Unaona kwamba tunaweza tukawa tuko mtaani tukafikiria kwamba okay, tunaweza tukafanya kazi gani na gani na gani, lakini kuna talent ambazo tunatakiwa tuzishike. Unaona, na tukishika talent, so ndio mpaka uwe like a piano queen au uwe sijui bongo flava au nini. Kuna huu mziki wa singeli ambao ni mziki wetu, mziki wa asili, mziki wa Tanzania. Tunatakiwa tuwaonyeshe watu kwamba ni mziki mzuri, mziki ambao una vibe, na sio tu nchini Tanzania, mpaka nje ya nchi. Kwa hiyo first experience ilikuwa mimi mtu mwenyewe niliweka uoga, lakini nilivyoingia na nikaamua kufanya hivi, kila mtu akawa supportive na akasema okay, tunapenda kitu ambacho unachokifanya, kwa sababu wadada wengi, wasichana wengi, like masista du wengi wanaogopa kufanya hiki kitu, hata kucheza, wanaona kama ni muziki fulani wa Kiswahili na nini, lakini ni kitu kingine tofauti kabisa, ni kitu kizuri na kina vibe yake, like yeah.
Yeah. Na mapokezi yakoje na mama Rehema pamoja na Queen tunaweza kuongeza ya Singeli nje?
Imeleta faida.
Kwa video tunazoona naona watu wanapenda hii vibe.
Sana.
Mapokezi makubwa sana, kwa sababu nataka nicheke, siku tumemaliza show pale klabu, mpaka bosi alikuja kutuchukua kwa nguvu kuturudisha chumba maalum pale ile klabu ya kwanza. Maana ilikuwa picha, kupongezwa, kuulizwa, kutaka namba, yani kushangaa kwamba mama na mtoto, yani watu walifurahi sana.
Yeah.
Yeah.
Lakini kubwa na kali zaidi pale kwenye ile ya mwisho ambaye ya kwenye kijiji, maana mimi nasema kijiji maana ni eneo kubwa sana.
Ile ya Boiler Room.
Ambaye sisi tulipiga Boiler Room na wengine walipiga kuna main stand.
Primavera.
Lakini unatoka kule main stand, yani ni sehemu hiyo hiyo unakuja mpaka huko. Kwa muziki wako kusikia unakunogea, unakwenda ukisikia kule unanoga, lakini kule wote main stand walikimbia wakaja kuja huku Boiler Room. Sasa huu muziki huo vipi? Na kabla tunafanya sound check watu walikuwa wanasumbua, mnapiga saa ngapi?
Yeah.
Kwa hiyo tulipomaliza ilikuwa wakati mgumu sana wa kupiga picha na mashabiki, wa kuombwa namba za simu, wa kuombwa mziki wetu. Yaani unakuta hizi video nyingi tumeziweka katika mtandao, walikuwa watu wanatutagi wao, yani Instagram wao, yani mpaka nyingine tulikuwa tumeziacha kuzifungua sababu ni nyingi mno sana.
Tag Instagram nini, repost.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi kuna hivi bosi amekuja jana hapa Madrid, kuna mwenzetu leo ana perform kwenye klabu moja nani Travel anaitwa. Tutakwenda kumsupport na tuonana na bosi baadaye. Kwa hiyo tutapoonana na bosi tutaongea, kwa sababu kuna maproducer wawili au watatu wanaongea Kiswahili. Sasa mimi sielewi, yani wanatusumbua, wanataka tuwe, lakini tunaelewa kidogo wanaposema kwamba wanataka tuende studio, wanataka mziki wa singeli kufanya collab, sisi tukafanya kazi.
Fanya collab.
Wako karibu watatu.
Yeah.
Wawili, mmoja anaongea Kiingereza kidogo, wengine hivyo, lakini ugomvi wao wanataka tuende tukawafundishe singeli, tukafanye mziki wa singeli nao kwenye studio zao hapa Madrid. Kwa hiyo leo akija bosi ndio tutajua dhamira au bosi anaona, tutajua kwamba tunafanya au hatufanyi. Sababu bado tuna muda wa siku 6 mapumziko hapa, tukitoka hapa kwenda kwenye show ya Ufaransa. Kwa hiyo kwa kweli tumepokelewa kweli kweli, na kitu kikubwa watu bado wanashangaa, huyu mama na mtoto, yani kitu kimeleta nani chachu kubwa yani sana, mpaka nasikia raha.
Yeah. Kwenda kukazia kwenye mapokezi, tunashukuru Mungu mapokezi yamekuwa mazuri. As you know, mziki wa singeli hata tukiwa nyumbani tu Tanzania, like watapiga hivi, lakini ikija singeli vibe inakuwa tofauti. Yani mziki wa singeli unaleta vibe ya tofauti. So sisi wenyewe kwa sababu hii ndo tour yetu ya kwanza, tulienda pale Ujerumani kwa ajili ya CTM Festival tukarudi. Hii ndo tour yetu ya kwanza. Kwa hiyo tukawa tunawaza like watu watachukuliaje mziki wetu, especially Madrid, kwa sababu Madrid ndo mara ya kwanza singeli inakuja, like inapigwa singeli in Madrid. So tukawa tunawaza like watu watapokeaje.
Watapokeaje?
Tumeenda Switzerland, kweli watu washai singeli kule. Tumeenda Ufaransa the same thing, lakini Madrid kidogo tulikuwa tuna imani ndio wataupenda, lakini hatukujua kama itakuwa kwa kiasi hiki. Alafu to be honest, watu wa Madrid wanajua kushangilia, wanajua kusherekea, wanajua kupokea kitu. Tumefanya gigs sehemu hizo tunazotoka, sio kama nawasifia sana watu wa Madrid, lakini I say Madrid wana vibe ya peke yake, wana energy ya peke yake.
Mm.
Kuna sehemu unapiga singeli alafu mama hata aimbe, alafu wao utasikia wanaitikia tu yani wenyewe tu.
Yani wanaimba wao, wanatafuta yani kitu chao cha kuimbisha.
I'm telling you, yani wako wana energy ya kutosha, yani wana energy nzuri, yani hata mtu ukiwa unafanya performance hapa una enjoy kwa sababu una interact na mashabiki zako, na hata ukitoka pale everyone is like happy, anakuja, bwana, tumependa mziki wenu, tunatamani mje tena next time, na tukija I mean, na mkija tutakuja.
Mm.
Yani sio kwamba mmekuja tu sisi, yani hata kama sio mji huu au sio kama so like yani like so mji huu maybe Barcelona, au kama mmekuja mji huu like sehemu nyingine, sio hapa, tutakuja kwa sababu mziki wenu tumeu appreciate na tunaupenda, especially kwamba tukisikia kwamba wewe ni mama na mtoto, tunataka tuone mnafanya nini, na tumeona mnachokifanya, tumeona kwamba ni kombo nzuri. Kwa hiyo yani tunawasupport na tunaomba, yani the energy is perfect. Kwa hiyo mapokezi ni mazuri
Na kuna dada mmoja, sio dada, kuna wakaka ambao wao ni wafanyakazi wa Primavera ambao ndio walikuwa kama ndio wanatugadi, wanatutafutia usafiri, wanapiga simu dereva, sasa Rehema ameshamaliza na J Queen Asher anahitaji kurudi nyumbani na ni hoteli pale au kwenye vyumba vyao. Mmoja anasema toka wameanza performance za hii festival, wanasema yani show yani wameipenda na wameifurahia ni ya kwetu.
za Primavera.
I'm selling.
Oh.
Yaani kabisa nasema, yani kabisa, yani yule dada mpaka tumeenda mpaka ofisini kwake. Yaani anasema yani nimesimamia, mimi ndo msimamizi mkuu. Wanamuziki wote wamekuja nchi tofauti. Lakini huwezi kuamini show. Hata mabosi wenyewe wanasema yani kwa kweli jambo zuri sana, najivunia, namshukuru Mungu.
Hatari.
Kwa kumshukuru ni Mungu kwa sababu watu wanaweza kuona kama tunajitangaza au tunajitakama, lakini ni ukweli ni huo, na kwamba wajue kwamba tumepitia mimi na binti yangu changamoto za kubezwa, za kama alivyosema kuchekwa, mtoto amesoma ameingiza kwenye mziki wa singeli, lakini leo wanaona kwamba sasa mziki wa singeli una maana kubwa sana. Na nafurahi tumejifunza, binti amejifunza vingi na mimi nimejifunza vingi sana. Tunafurahia kweli matunda haya. Tunawashukuru mabosi wetu na meneja wetu Jaza, amepigana kweli
Okay. Wow, interesting. Queen, umesoma mpaka level gani?
Mostly huwa sipendagi kuongea sana issue zangu za academics, lakini nimefika elimu nzuri.
kiasi chake.
Nzuri.
Yeah.
Oh, oh, nice, nice.
Kujisifia sifia, yes.
Sasa hiyo chemistry hiyo, mtu na mama yake, mtu na binti yake ikoje? Ni mko hivyo tangu zamani ndivyo uko karibu na binti yako hivyo mama, ama imekuwaje?
Hapana, mimi zamani nilikuwa naimba dansi, ndio kama ilikuwa peke yangu. Asheri alikuwa anapenda kuimba. Unajua Asheri ana nyimbo za singeli 4, lakini alianza Bongo Flava. Asheri ana rap sana. Yaani kwenye rap achana naye.
Oh.
Watu tu hawajamuona. Unajua nilihangaika sana kumtafutia watu wamsaidie, lakini ndio nilikuwa nabezwa, nakataliwa. Kuna wasanii wengine sio jina makubwa, alikuwa akiniambia huyu mama anatafuta anataka ana shida gani? Ndio hivyo naondoka nyumbani napiga magoti, ya Mungu msaidie mwanangu, unaona. Wakati huo wazungu hawajamtrain kutaka kuwa DJ, lakini alikuwa ndo anaimba Bongo Flava, ana rap, ana nyimbo za rap, anazo nyimbo kabisa kama 4 au 5, alafu ana nyimbo za singeli 4.
Oh.
Yaani Sheri ana nyimbo kabisa. Kwa hiyo tulipokwenda kule akawa hata walivyomwambia wale, asema mimi napenda sana kuimba, alikuwa anapenda sana kurap. Lakini singeli akasema ngoja nijaribu, na akapita vizuri kwenye rap ya singeli na rap vizuri sana. Kwa hata tulivyofanya show kuimba usione kajifunza pale kwamba ile ni nyimbo yake ujue kabisa. Tena mimi mwenyewe nilikuwa nimeingia kwenye rap, lakini anaimba mwanzo mpaka kati, mimi na rap tu. Kwa hiyo ni nyimbo yake. Kwa hiyo imesaidia kwamba kuona kwamba ameweza kuwa sasa hivi kwamba DJ alafu mwimbaji anaimba. Kwa hiyo imesaidia sana. Kwa hiyo nataka niseme tu kwamba hii combine yetu haikuwa mwanzo nilipoanza, lakini imekuja baada ya muziki wa singeli na baada ya mabosi, kwa maana mimi niko kama Shilole. Kiingereza mimi huwa nasemaga interview zangu zote Kiingereza ukiongea mimi nakuelewa na kusikia. Sasa hapo kwenye kuchanganya kukujibu au uliokuwa unaniambia nishakuelewa. Sasa kuchanganya hiyo sentence kidogo ndio mtihani, lakini nakuelewa na najibu, naongea, sio kwamba nashindwa kuongea. Naelewa jibu kidogo, lakini ikiwa ndefu inanipa shida. Kwa hiyo Asheri alikuwa ananisaidia na sasa hivi kwa ananisaidia. Hata huku Kihispaniola Asheri anajua. Tukienda market hivi dukani anaongea nao, mimi nashangaa. Kwa hiyo wale wazungu walipitia kumuona Asheri kwa sababu ya kunijibia mimi vitu vingine, na ndio maana ikasaidia kuwaipea.
Oh.
Kwa hiyo ndio tuone kwamba wazungu ni watu ambao wanaona mbali sana. Fikiria kuongea nao akasema mtoto ana English nzuri.
Like nimeact kama manager, like kama manager yake hivi, na yuko akasema okay, come.
Kama njoo naye. Kwa hiyo tulipokwenda kule tumekwenda na meneja Bas Jaza, tulikuwa na Bas Jaza na J Mita, tulikwenda katika hiyo party.
Yeah.
Mimi akanipigia DJ J Mita. Ndio wakati huo sasa anasema hii pea ya kwa nini Sheri unaimba? Hebu kaa hapa umpigie mama. Kwa hiyo ikapita na meneja alikuwa yuko pale. Kwa hiyo pea ambayo imeandaliwa Uganda mwaka 2020 na meneja Jaza yupo na ndio chachu ya mafanikio yetu.
Well, kukazia kwenye chemistry yetu, wakati niko chuo like nasoma na nini, tulikuwa tuko close na mama, lakini sio ile sana, kwa sababu nilikuwa niko busy na friends. Hata kama ilikuwa ni outing ni friends, nilikuwa tuko tu na chemistry ni bond fulani ya mama na mwana ilikuwa iko hivyo, lakini tulipoanza kufanya kazi ile bond ni imekuwa kubwa zaidi. Sasa hivi tumekuwa kama wafanyakazi, tumekuwa kama marafiki, yani ni more than parent and daughter. Yani sasa hivi tumekuja kuwa ni kitu kingine.
Yeah.
Kwa hiyo yeah, hata saa nyingine tunaweza tuko sehemu, if it's a club au kwenye gig, unaona, unaweza ukashangaa watu wakawa like wanaweza kawa wanaogopa hivi hata kuinteract na mimi au na yeye, lakini it's like Sherry, go talk to your, unaona, tunaenda tu, yani kwa hiyo watu ndo wanakuja, yani hata mimi ni kuna vitu na learn kuhusu yeye, Kwamba what if nikiinteract na watu hivi yeye atajisikiaje, labda namwacha peke yake, lakini yeye mwenyewe akwambia, mimi mwenyewe nitakuwa tunacheza mziki huku, wewe nenda tu ka interact na watu kwa sababu hii ni sehemu ya ku have fun na nini. Kwa hiyo tumekuwa tuna bond nzuri, lakini kikazi pia imekuwa ni sehemu nzuri kwa sababu muda mwingi tuko pamoja. Kwa hiyo hata yeye kuna vitu ambavyo alikuwa anavikosa kwa ma DJ wengine, kwangu anavipata.
Ni kweli.
Na kuna vitu ambavyo yeye pia alikuwa akivifanya vilikuwa vizuri, lakini nadhani vimekuwa vizuri zaidi kwa kuwa na mimi. Yeah, sijisifii sana, lakini I think kuwa pamoja tunatengeneza kitu kizuri, na hii bond inatufanya kwamba tu sacrifice vitu vyote ambavyo tunahisi si vizuri, tujenge kazi yetu ili iende vizuri na ifike mbali.
Yeah.
So the chemistry and the work kwa kweli sasa hivi is great. Tunamshukuru Mungu.
Na mimi nakazia tena hapo wanaposema tukikaa nyumbani, hata huku Madrid tukikaa kwenye apartment, kwa sababu uzuri mabosi wetu wanatuchagulia.
Yeah.
Nataka kwenda na ndege kutoka hapa kwenda pale, yes, oh no, tunataka basi tu enjoy. Mnataka kukaa apartment nzuri nje kidogo kumetulia, mnataka kukaa sehemu kidogo hoteli, mnataka kukaa sehemu ambayo Uswahilini kidogo, culture ya Kiswahili.
Kwenda hotel.
Naambia yes, tunataka kidogo kama Uswahili lakini hivi na hivi. Kwa hiyo tunapendekeza. Lakini tukiwa hapo ndo tunakuwa mama na mtoto. Tukienda kwenye kazi sio mama na mtoto, na hesabu ni mfanyakazi mwenzangu.
Yeah.
Yaani kabisa nakuwa huru kabisa, sitaki kabisa uniambie yani mama na mtoto utauliza yes, lakini watashangaa cha mama na mtoto baadaye ananikuta mimi nacheza huku muziki, naongea na watu wengine, anapiga picha huko. Yaani tuko hivyo. Kwenye tukiwa nyumbani mama, tukiwa kwenye kazi. Ndio maana nikisimama DJ let's go, DJ go, DJ hivi, na kama namchezesha DJ simaanishi kabisa, yani kwanza nasahau kabisa kwamba kwani huyu ni mtoto, mimi najua huyu ni DJ wangu, nasahau kabisa. Nikaa kwenye stage nasahau kabisa kwamba huyu ni mwanangu.
Okay.
Najua DJ kama DJ Mita, kama DJ Siso. Na like sana yani ma DJ wangu nilianza nao Bamba, nawapenda sana. Lakini nilipokuwa na yeye imekuwa kwa sababu mara nyingi tunakuwa wote nyumbani, kuna kitu Asheri nataka hiki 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 na kazania. Ilikuwa tofauti nikiwa na J Mita, tunakuwa na muda mchache wa kuonana, muda mchache wa kukaa pamoja, lakini imekuwa nzuri zaidi kwa sababu niking'ang'ania kitu na king'ang'ania atakifanya. Tukiwa nyumbani na kwenye stage anaweza asikifanye, lakini akapiga anachokitaka, lakini anajua ndio mfanya kazi mwenzangu kaamua kupiga hicho, mimi napita. Yeah.
Mungu bless zaidi chemistry jamani. Nataka tumalizie na tamasha kubwa zaidi linalokuja tarehe 28 Roskilde.
Yeah.
Stage moja na Kendrick Lamar na nyinyi mnafanya singeli, haijawahi kutokea.
Na Rema.
Can you imagine?
Imagine that. Imagine. Yeah.
Mnajisikiaje kushare stage moja na one of the greatest rappers of all time wa Marekani?
Yo, hiki sio kitu kidogo. Hii ni kubwa. Yaani hii ni kubwa whether watu wakubali au wasikubali, lakini hii ni kubwa. Big, yani acha kushare tu stage, yani ile kuwa tu, yani kwenye ile jina like la wasanii wa Singeli ikiwemo mimi na mama yangu MC Swen Michael kuwepo kwenye lile tamasha. Yo, that's very big. Kwa hiyo yani mimi nataka niende pale kufanya kazi, lakini pia ku learn from the bulls, from the greatest. Unajua kuwa na Kendrick Lamar, kuwa na Rema, kuna kina Lizzo, Busta Rhymes, kuna Adekunle is like, yeah, kuna a lot of artists, yani ni wengi, Lil Nas.
Kijo.
Kwa hiyo pale tunaenda kufanya kazi, yes, tunataka mziki wa Singeli utambulike na wao wauone, wausikie, waupende, lakini pia tunaenda kulearn. Kwa hiyo the experience is great. We are so excited. Kwa mimi, yani niko very excited. Yani hili tamasha ambalo linatokea Denmark, sijui hata nielezeje.
Pressure ipo kwa sababu ni tamasha kubwa na wanakwenda kufanya na wanamuziki wakubwa, lakini kwa sababu tumeshakuwa pea na tunasema na sisi tunataka tufanye, ni kazi yetu. Kwa hiyo tunamuomba Mungu sana, tunasali, tutafanya tu vizuri kwa uwezo wa Mungu. Kwa sababu nao wanatusikia, sio kwamba watusikia, na tulikuwa nao Primavera wawili au watatu, alikuwepo tuona gadi yake na nini, usafiri nini, tulikuwa hoteli tofauti, lakini sehemu ya kule ilikuwa moja.
Lazima, hiyo ni lazima. Wow. Yeah, kama Kendrick alikuwepo.
Kwa hiyo sasa unajua ile kumpata mtu nini, sometimes ungekuwa meneja yupo sawa, lakini na sisi tumekuja huku bosi wetu walienda kusimamia wenzetu ambao wako Ujerumani. Kwa wanatuamini kwa sababu Asheri wanamwamini kwamba yuko control sana kwangu mimi, anaelewa vitu vingi na nini. Kwa walituhamasisha tukaja wenyewe, tukajua kuna driver tutapokelewa, na kweli Tumekuta kila kitu, email, kila maelekezo ambayo meneja amepeleka yamefika na yametekelezwa na tumefanyiwa yote. Kwa hiyo tunashukuru, na pia tutakuwa nao huko wote, watakuwa kwa meneja wote.
Queen, unatamani kumuona nani zaidi siku hiyo?
Well, kichwani mwangu yani I think nimeambia hata management ya huko, nimeambia kwamba tuna perform stage moja na like Kendrick na ni siku moja. Kwa hiyo ni mtu ambaye natamani kukutana naye Kendrick, but also Burna Boy. Yeah, Burna Boy atakuwepo pia, so watu hao wawili ni ambao nawafikiria sana kichwani and I'm hoping for the best kwamba nitakutana nao.
So nyinyi mna perform tarehe 28, lakini ni tamasha refu lina siku kadhaa. Mtakuwepo kwa muda pia ama siku hiyo mkimaliza mnaondoka?
Yes. No, tutakuwepo kwa sababu tuko pale tarehe, tutafika pale before, tutaperform tarehe 28 sisi, alafu kuna wenzetu pia wataperform tarehe 1, wengine tarehe 29, so tutakuwepo pale. Though our gig itakuwa ni tarehe 28.
Okay. Hii ina maana gani kwa muziki wa Tanzania kiujumla, Singeli kuweza kushare stage moja na wakali hawa wa muziki wa dunia?
Hii ina maana kwamba mziki wa Singeli ni mkubwa. Mziki wa Singeli ni mkubwa. Yaani huku sisi tunachukulia kwamba sio tu mziki wa kawaida, ni mkubwa mziki wa Singeli. Naweza nika, yani hapo tu point ni hiyo kwamba mziki wa Singeli ni mkubwa.
Okay.
Mimi nakazia kwa stage kama hiyo. Sasa waelewe viongozi wetu wapendwa katika nchi yetu ya Tanzania kwamba sasa waujue kwamba mziki wa Singeli ni mziki nao ambao umeshachukua chati ya hali ya juu, na kwa sababu mziki wa Singeli mpaka sasa hivi nyumbani uko juu, lakini bado fikiria ukichukua unakusanya kijiji, lakini bado unachukuliwa kwamba bado uko kati au uko chini, yani ndio unaamsha, lakini bado hujapewa sana kipaumbele kama Bongo Flava labda na mziki mwingine.
Yeah.
Una maana sasa hivi unachukuliwa kama dansi na Singeli ndio mziki ambao uko chini kwa nchi yetu. Lakini sasa naomba viongozi wajue kwamba nao waupe kipaumbele kama ilivyokuwa Bongo Flava, kwamba na wanamuziki wa Singeli wote wenzetu, ndugu zangu au wanangu, kwamba waonekane nao kwamba nao wana thamani kubwa kama wanamuziki wa Bongo Flava na upewe thamani kubwa, sababu umeshakata nyanja za kimataifa sasa hivi kabisa. Yaani unafukuzana na Bongo Flava na umeshafukuzana, naweza nikasema.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naomba tu kwamba wausapoti zaidi na wauongelee sana viongozi wetu wa nchi yetu, kwa sababu ndio wanamuziki wengi wanaperform katika matamasha yetu makubwa huko Tanzania, kwenye dhifa nyingi kama kina Dula.
Lakini wengi nao wanakuwa na Singeli, hata ni wasanii wa Bongo Flava na nini watakuwa na nyimbo zao, lakini still wanakuwa na Singeli.
Kwanza nimefurahi wasanii wengi yani.
Why?
Yeah.
Because wanajua kuna umuhimu fulani kwenye muziki, kuna kitu fulani, kuna ladha fulani kwenye mziki wa Singeli. That's
Lakini wasanii wakubwa wanauimba, lakini wanaochukulia kama vile ndio una ladha fulani unaamsha, anauimba kama nyongeza ya kazi yake ya muziki wake wa Bongo Flava, lakini hauchukulii kama vile kwamba ni thamani moja kwa moja kwamba ya huu muziki una thamani fulani.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naomba tu, kwanza nimeshukuru na nimefurahi kwa sababu kuna siku interview nilifanya kwingine nikasema mimi naomba wakizidi kujitokeza, na walivyojitokeza kina Harmonize, kina Lava Lava au Rayvanny wakaimba, nilifurahi sana. Akaja Zuchu nikafurahi sana, yani nafurahi, lakini naomba wauchukulie sana kwa nao kuupandisha zaidi kuonekana kama wanavyoimba ule muziki wa Bongo Flava, kwa sababu umeshapasua anga kweli kweli na unaibwa na baadhi ya ma DJ
Okay. Okay.
wanaupiga ma DJ Ulaya. Kuna clip kabisa tumeiona DBT yetu moja, lakini uzuri huyu mwenzetu aliitoa.
Wow.
Kuna DJ kapiga show moja Italy, akapiga hiyo beat tu, aise tena aliipita show majozi, kaimba kwenye Singeli
yeah.
Oh.
Italy, si nchi gani kwingine, inapigwa sana.
Okay. Guys, mi nashukuru sana at least kucatch up na nyinyi leo. Kila laheri katika show zijazo. Nitafurahi tena. Pengine tutaongea baada ya experience ya Roskid itakuwaje, lakini walau kwa leo tumeweza kufahamu mambo ya muhimu kuhusiana na nyinyi.
Yes.
Niwatakie siku njema na all the best kwenye performances zijazo.
Asante sana, kazi njema.
Asante, tunakushukuru na tunakutakia kazi njema na hongereni sana kwa kazi nzuri.
Asanteni sana na kwaheri.